Kutokana na changamoto ambayo imetupata hivi punde, tuliendelea kuwa na mvua nyingi tangu mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa nne na hata sasa zinaendelea kunyesha na yametokea madhara kadha wa kadha. Wapo watu ambao wamepoteza maisha, Mwenyezi Mungu aendelee kuzipokea roho zao, lakini pia watu wamepoteza makazi, lakini pia miundombinu imeharibika kutokana na maji na mafuriko ambayo yametupata. Haya yote ni mapenzi yake Mwenyezi Mungu yeye mwenyewe, kwa namna yoyote ile ambapo yametokea, lakini tunaendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila jambo, kwa maana yote ni mapenzi yake. Poleni sana ndugu zetu kutokana na changamoto hizo, na sisi tunaendelea kuwaombea kwa Mwenyezi Mungu muendelee kupata nafuu katika yale yote ambayo mmeyapitia. Lakini pili, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nikupongeze pia kwa hatua mbalimbali ambazo mmeendelea kuchukua kama viongozi za kuendelea kukabiliana na changamoto hii ambayo tumeipata. Tumeona na tumeendelea kupokea taarifa ya jitihada mbalimbali kama wilaya ambazo mmeendelea kuzifanya, pia mkisimamiwa na kamati ya maafa ya mkoa. Lakini pia tumeona na tunazo taarifa namna ambavyo kamati ya maafa ya kitaifa ilivyoendelea kufanya kazi na viongozi mbalimbali walikuja hapa kwa ajili ya kuangalia hali ilivyo, lakini pia kutoa nafuu mbalimbali katika jamii yetu. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Mwenge wa Uhuru unawapa pole sana, na Mwenyezi Mungu ataendelea kuwabariki kuhakikisha kwamba katika yale ambayo tumeyapitia tunaendelea kupata nafuu, lakini hatupati madhara makubwa tena kutokana na changamoto hii ambayo tunaendelea kuipitia. Poleni ndugu zetu, na sisi leo tuko na nyie masaa 24 tutaendelea kupita na kuzunguka kuona pia hali ilivyo, na kote tutakakopita tutaendelea kuambia wananchi ya kwamba mfariji wetu ni Mwenyezi Mungu, lakini namba mbili ni Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye nyie ni kutokana na changamoto ambayo imetupata hivi punde, tuliendelea kuwa na mvua nyingi tangu mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa nne na hata sasa zinaendelea kunyesha na yametokea madhara kadha wa kadha. Wapo watu ambao wamepoteza maisha, Mwenyezi Mungu aendelee kuzipokea roho zao, lakini pia watu wamepoteza makazi, lakini pia miundombinu imeharibika kutokana na maji na mafuriko ambayo yametupata. Haya yote ni mapenzi yake Mwenyezi Mungu yeye mwenyewe, kwa namna yoyote ile ambapo yametokea, lakini tunaendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila jambo, kwa maana yote ni mapenzi yake. Poleni sana ndugu zetu kutokana na changamoto hizo, na sisi tunaendelea kuwaombea kwa Mwenyezi Mungu muendelee kupata nafuu katika yale yote ambayo mmeyapitia. Lakini pili, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nikupongeze pia kwa hatua mbalimbali ambazo mmeendelea kuchukua kama viongozi za kuendelea kukabiliana na changamoto hii ambayo tumeipata. Tumeona na tumeendelea kupokea taarifa ya jitihada mbalimbali kama wilaya ambazo mmeendelea kuzifanya, pia mkisimamiwa na kamati ya maafa ya mkoa. Lakini pia tumeona na tunazo taarifa namna ambavyo kamati ya maafa ya kitaifa ilivyoendelea kufanya kazi na viongozi mbalimbali walikuja hapa kwa ajili ya kuangalia hali ilivyo, lakini pia kutoa nafuu mbalimbali katika jamii yetu. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Mwenge wa Uhuru unawapa pole sana, na Mwenyezi Mungu ataendelea kuwabariki kuhakikisha kwamba katika yale ambayo tumeyapitia tunaendelea kupata nafuu, lakini hatupati madhara makubwa tena kutokana na changamoto hii ambayo tunaendelea kuipitia. Poleni ndugu zetu, na sisi leo tuko na nyie masaa 24 tutaendelea kupita na kuzunguka kuona pia hali ilivyo, na kote tutakakopita tutaendelea kuambia wananchi ya kwamba mfariji wetu ni Mwenyezi Mungu, lakini namba mbili ni Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye nyie ni